Bwana asifiwe.
Amina.
Aliyeko chini usimdharau. Kila mtu kaumbwa na Mungu hapa jamani.
Yes.
Hatima ya kila mtu iko mikononi mwa Bwana.
Yes, mama.
Hatima ya kila mtu kwenye mikono ya Bwana.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes, Lord.
Mahali nimetoka mimi, wakisikia nahubiri Injili wanaulizana mara mbili mbili, hivi huyu ni Rose Joseph au ni nani?
Hey.
Wanachukua picha, wanaenda kwenye YouTube kule, nasikia wanavuta picha, anasema huyu ni Rose wa kwenye mtandao, sio tunayemjua. Nataka niwaambie ndio yule.
Yeah.
Kibao kimegeuka, mambo yamebadilika.
Huyo. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Ndio.
Kuta watu wanaumizana, wana simu zao, watu wa kwetu huko. Huyu sio, hata haiwezekani. Huyu mtoto wa Josefu haiwezekani. Yule mzee alikuwa hivi, haiwezekani. Nataka niwaambie, aliyeko chini usimdharau, maana kuna Bwana anainua watu, kuna Bwana anayebadilisha mioyo ya watu.
Leo. Yes, mama. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana kule kwetu sisi kuna dini yetu ya ukoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Dini ya vizazi na vizazi. Tuko hapo kwenye dini hiyo hapo, katikati ya hiyo dini hapo. Ukienda tu kanisa lingine, wewe ni muasi.
Ndio.
Wewe hufai. Ukoo unakutenga. Unakalishwa vikao. Mimi nikasi haraka sakataba.
Yes.
Eribaka sakatama kore. Mimi nikasi ile dini. Nataka nikwambie dini haikusaidii.
Ndio.
Lakini Yesu anakusaidia.
Yes. Kristo aliye hai.
Yesu anakusaidia. Yesu anakusaidia.
Yesu. Ndio.
Yesu anakusaidia.
Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Akamwambia Zereshi mkwewe, akamwambia ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza, yani alikuwa ameanza tu, umeanza kuanguka mbele yake, ni wa uzao wa Yahudi, wewe hutamweza.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Ikiwa hili duka ni la mlokole, anamcha Bwana, hata ukiweka irizi, hata ukipasua nazi, hata ukimwaga damu ya mbwa, hata damu ya kuku, ikiwa hili duka ni la mcha Mungu, hata ukienda Sumbawanga, nataka nikwambie utamweza, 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 utamweza.
Hey. Ndio. Zote. Yote. Hey. Yes. Ndio. Amina. Yes, mama. Ndio. Yes. Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Esta sura ya 7 kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba mojawapo ya wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye anena vyema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani mwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hamani baada ya kujua nyaraka zimeandikwa, maandiko yamepita, akatengeneza mti tayari tayari, akaweka nyumbani kwake. Anasema una urefu wa mita 50, akamwekea Mordekai, akautunza tayari kwa Mordekai kuning'inizwa. Lakini taarifa ziliposomwa, mfalme alivyopekua vitabu, ikaonekana Mordekai amestahili kutendewa mema, bali Hamani adui wa Wayahudi, Hamani mchongezi aliyeandika nyaraka za uongo, maandiko ya uongo, Wayahudi wauawe, akaambiwa huo mti huo atundikwe Hamani, atundikwe Hamani mwenyewe, atundikwe.
Yes. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Yeye. Hiyo ndio.
Na watoto wake, atundikwe na nyumba yake, itundikwe na hatima yake.
Yes, mama. Ndio. Yeye.
Nataka nikuambie, hayo mashimo aliyokuchumbia hayo mashimo hayo watadumbukia wenyewe.
Leo. Yote. Yes. Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, mama.
Hamani akashangaa sana, mambo yamegeukaje?
Ndio.
Nilitengeneza mchongo mbele ya mfalme, tukanywa kahawa, tukanywa chai, barua zikaenda, imegeukaje? Nataka nikuambie, maombi hugeuza maandiko mabaya alafu yakasomeka vizuri.
Yes. Ndio. Yes, mama.
Alafu wale waliochimba yale mashimo wanadumbukia kwa lazima wenyewe.
Wote Yes.
Unafikiri Hamani angeambiwa achague, angeenda kwenye mti? Asingeenda. Anajua anachofanya Mordekai ni kibaya, lakini ni kibaya kwa mwenzake, kwake akaambia mti huo huo wa Hamani, huo huo aliyouchonga huo huo akadundika mbele yake.
Ndio. Huo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ndugu yangu, epuka kuandika nyaraka za uongo kwa watu wa Mungu.
Yes, amina.
Epuka uchongezi na uchochezi.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unapenda watu wakuone wewe ni mwema, mbele za Bwana wewe ni mwovu. Mfalme Hamani aonekana mbele ya mfalme ni rafiki mzuri, lakini kibao kilivyogeuka, mfalme hakumwangalia Hamani kama rafiki, alimwona ni mmojawapo wa adui yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Kitabu cha Esta sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema siku ile mfalme alimpa Malkia Esta nyumba ya Hamani yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esta alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani akampa Mordekai. Na Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri aliyowafanyia Wayahudi. Ndipo mfalme alipomnyosha Esta fimbo yake ya dhahabu. Basi Esta akaondoka akasimama mbele ya mfalme akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami ikimpendeza machoni pake, iandikwe. Unaona nguvu ya andiko hiyo?
Yes.
Hamani aliandikiwa na mfalme. Esta anasema, mfalme, nikipata kibali mbele zako na mbele ya uso wako, basi iandikwe tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuzitangua barua za Hamani bini Hamedata Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esta na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba yake Hamani, naye mwenyewe amekwisha kutundikwa juu ya mti kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Basi waandikieni. Umeona maneno? Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Wayahudi waliandikiwa wawe. Hapa anasema waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri wa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri wa pete yake hakuna awezaye kulitangua.
Yes.
Asifiwe.
Amen.
Swali ni hili: wakati Hamani anaongea na mfalme, waliandika maandiko. Mfalme akatoa pete yake. Hamani aliomba watu walipe, akamwambia we nenda, watu utapewa, farasi utapewa, barua umepewa, nenda.
Ndio.
Sasa Esta alikuwa na akili. Akasema, mfalme, na iandikwe tena barua nyingine kule ambapo barua ile ilifika, ipelekwe barua nyingine ikatengue yale mambo ya kwanza ya Hamani na yaandikwe mambo mengine kama Wayahudi hawapaswi kuuawa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mfalme akasema iandikwe, mimi nitaweka muhuri na pete yangu, iandikwe vyovyote mnavyotaka, andikeni. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Hamani hakupewa hiyo access ya kuandika vyovyote. Alipewa access ya kuandika uongo alioupeleka. Lakini hawa wanaambiwa kaandikeni vyovyote, alafu mimi nitaweka saini yangu, halafu hili neno halitatanguka. Pigie Bwana makofi kama umenielewa.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nyaraka ambazo wewe umeandikiwa, lazima leo tuandike waraka mwingine wa kutengua kwamba wewe sio mgonjwa, ya kutengua ya kwamba wewe hautakufa, ya kutengua ya kwamba wewe ni mzima, ya kutengua ya kwamba wewe si mpangaji bali una nyumba yako, ya kutengua ya kwamba wewe hautafutwa kazi bali utabaki kazini.
Ndio. Leo. Yes. Ndio. Hey. Yes, mama. Ndio. Yes. Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Waraka hutenguliwa na waraka, andiko hutenguliwa na andiko.
Ndio. Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Mchana wa leo naamini kabisa unayo karatasi yako, na mimi kwa neema ya Mungu nimekuja na kalamu yangu, na mimi nitakupatia hizo kalamu.
Leo leo. Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Yesu.
Tunafungua ukurasa mpya, tunaandika ukurasa mpya.
Leo leo. Ndio mama.
Kama jana uliandikiwa ya kwamba una malaria, hiyo ni sawa.
Yesu. Ndio. Hey.
Kama jana uliandikiwa kwamba wewe utaendelea kupanga, hiyo ni sawa.
Ndio. Yesu.
Lakini andiko la jana linatenguliwa na andiko la leo.
Hey. Leo.
Arisokotama ebezekeshakatamaka.
Tayari. Yes.
Hey!
Yes, mama.
Naongea na watu wa upande huu, naongea na watu wa upande huu, naongea na watu wa upande huu.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Kuna maandiko yanatenguliwa.
Yes.
Andiko likitenguliwa, aliye na huzuni anakuwa na furaha.
Ndio. Yes.
Naona watu ambao wako tayari kabisa kutengua maandiko, kufungua ukurasa mpya, kuandika ukurasa mpya, kuandika ukurasa mpya katika huduma, ukurasa mpya katika ndoa, ukurasa mpya katika maombi, ukurasa mpya.
Leo. Tayari. Inatengua. Yesu. Ndio ndio. Leo. Yesu. Ndio. Leo leo. Yes mama. Ndio ndio.
Naona ukurasa mpya, naona ukurasa mpya, naona ukurasa mpya.
Yesu. Tunafungua. Tayari.
Ule wa zamani tunaufuta, ule wa zamani tunaufuta, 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 tunaufuta.
Yesu. Ndio ndio. Yesu. Kwa damu ya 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 Yesu.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Kwa damu. Akata. Yes. Ndio.
Haiskebe orabakatemeseketeraba aleseketikarabakaseketenikabakotaraba.
Eh.
Mfalme akasema uandikwe waraka mwingine.
Yes.
Kunifurahisha hapa ni kwamba Hamani nafasi yake ikachukuliwa na Mordekai.
Ndio.
Mordekai ambaye alitaka auliwe akachukua nafasi yake. Mordekai akawa ndio karibu na mfalme.
Yes.
Waliokusukuma kwenye ofisi yako ili ufukuzwe kazi, ili upambanishe na watu wakubwa wakubwa, nataka nikuambie wanatolewa nje, wanatolewa nje, wanatolewa nje, wanatolewa nje.
Ndio. Yes. Ndio. Leo leo. Wote wanatoka. Wanatoka.
Waliosababisha hicho kilio unacholia wewe, watalia wao, watalia wao, watalia wao, watalia wao.
Yes. Wow. Yesu. Ndio mama. Ndio ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Mordekai mwishowe akavikwa joho ya kitani safi ya rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia, ikawa nuru ya furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi iliwaangukia. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Yaani jinsi Mungu alivyowapigania watu. Mji wa Shushani ukawa na shangwe, ukawa na furaha, ukawa na nderemo.
Ndio.
Wale ambao sio Wayahudi wakajifanya Wayahudi.
Hey. Ndio.
Na sisi ni Wayahudi, wakasherehekea
Yes.
ushindi wa Wayahudi, lakini si Wayahudi. Nataka nikwambie, Wale ambao walikubeza watajifanya ni watu wa ukoo wako.
Ndio. Ndio.
Watakuja, mimi kule kijijini tunaishi kijiji cha saba na nini, wao hujui mimi ni mtoto wa mzee fulani mimi. Kwa nini? Ni matendo makubwa ambayo atakutendea mchana wa leo.
Yes. Amina.
Sio Wayahudi wakajifanya nao ni Wayahudi. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Maandiko haya ni mengi sana, nitakusomea wiki ijayo. Ni mengi sana maandiko haya. Nataka nikuambie
Yes.
nguvu ya andiko.
Ndio.
Isaya 49 mstari wa 18, 16, sorry. Isaya 49 mstari wa 16 anasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Yaani Mungu anachora, anaandika. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Bwana asifiwe. Mungu ni mchoraji, Mungu ni mwandishi.
Amina mama. Ndio.
Yaani ukipita kwenye hatari umechorwa.
Yes.
Kuepusha. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Kitabu cha Danieli sura yake ya 4 kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema, Danieli sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadreza nimeiona ndoto hii, na wewe Belshaza eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Bwana asifiwe.
Yes.
Mfalme akaota ndoto,
Ndio.
akaita wenye hekima wote, akaita wasomi wote, akaita wajuaji wote, akaita waganga wote, akaita wachawi wote, watafsiri ndoto.
Ndio. Yes.
Kila aliyetafsiri ndoto alikwama. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Akaitwa Danieli mtumishi wa Bwana.
Yesu.
Danieli, wenye hekima wote wameshindwa, wanajimu wote wameshindwa, lakini Danieli najua kwamba roho ya miungu watakatifu wanaishi ndani yako Danieli.
Wote. Yes.
Niambie tafsiri ya hii ndoto ni nini? Bwana asifiwe.
Amina mama.
Danieli sura ya 4 mstari wa 24 Biblia inasema tafsiri yake ni hii: e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa katika pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa, piga mstari hapo, kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni na nyakati saba zipitapo juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote, na kuwa aliamuru ukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa sababu hiyo, mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Danieli alipotafsiri ndoto ya mfalme akamwambia ukweli, mfalme umeinuka sana kuliko Mungu. Mfalme, kiburi kimejaa sana. Mfalme, haujali watu tena. Mfalme, umefanya mambo mabaya machukizo mbele za Mungu, lakini umeondolewa ufalme wako, umefukuzwa mbali. Utalazimishwa mfalme kula majani kama ng'ombe mpaka hapo mfalme utakapojua ya kwamba aliye juu, areseketi bakota la seketaba, ndiye anayetawala.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Aliye juu ndiye anayetawala. Nasema naye humuinua mtu yoyote amtakaye.
Ndio.
Akiwa Mmasai anamuinua, akiwa Mbena anamuinua, akiwa Mchaga atamuinua.
Yes. Ndio. Wote.
Yoyote amtakaye mfalme. Umesahau, mfalme umejisahau kwamba anayeinua watu ni Mungu. Umejifanya wewe ni Mungu mfalme.
Ndio.
Kwa hiyo unashushwa ili uende porini ukale majani kama ng'ombe, ujue aliye juu ndiye anayetawala.
Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi zaidi.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Danieli sura ya 5 mstari wa 23. Tuanze sura ya 5 mstari wa 17. Ndipo Danieli akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitasomea mfalme maandiko hayo na kumjulisha tafsiri yake. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mungu akaandika maandiko ukutani. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati mfalme ametumia vyombo vya hekalu kinyume, amealika watu hekaluni, watu wanakunywa, watu wanakula, watu wakaingiza miungu kanisani, miungu ya fedha, miungu ya dhahabu, miungu ya chuma. Watu wakasahau aliye juu ndiye anayetawala.
Yesu
Bwana asifiwe.
Kristo. Amina.
Wakati wamekaa wanakunywa, wakati wameweka nne, wakati wanafurahia, ukutani maneno yakaandikwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Mkono ulipotoka hawajui nani ameandika, hawajui.
Ndio. Yes.
Watu wakaangaliana, walikuwa kwenye sherehe nyumbani mwa Bwana, wanafanya ufuska nyumbani mwa Bwana, wanakunywa vileo nyumbani mwa Bwana, wamekaa wamestarehe.
Ndio. Ndio.
Mungu akakasirika, Mungu akachukia.
Yes. Ndio.
Mungu aliye mwandishi akaandika maandiko, akaweka maandiko ukutani.
Yes. Yes.
Wakati watu wamelewa chakari, wakati watu wameabudu miungu yao, wakashindwa kusoma maandiko yale. Wakasema tumtafute Danieli ambaye alitafsiri ndoto, hata haya maandiko bila shaka
Ndio.
anaweza kutafsiri maandiko haya. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Maneno Danieli akasema, mimi Bwana mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe, thawabu zako mpe mtu mwingine, lakini mimi mtumishi wa Bwana nitatafsiri maandiko haya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Danieli kitabu cha sura yake ya 5 mstari wa 23 ndipo akaanza kutafsiri maneno, anasema basi umejiinua juu ya Bwana wa mbingu. Danieli 5:23, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako masuria wako mmevinywea, nao umeisifu miungu ya fedha na dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe, wasiona wala kusikia wala kujua neno lolote la Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha yule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maneno yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekeli na peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana kuwa umepungua. Ufalme wako umegawanyika na amepewa Wamedi na Waajemi. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina. Ndio.
Wakati watu wamekaa wamestarehe nyumbani kwa Bwana, sasa mimi ni mfalme, nikitaka kuingia nyumbani mwa Bwana na pombe naingia. Mimi ni mtu mkuu, nikitaka kuingia nyumbani mwa Bwana na kimada naingia.
Ndio.
Mimi ni mtu mkuu, nani wa kunisemesha? Nani wa kunionya? Nani atanikaribia? Riso ya bakateleba.
Ndio.
Yuko Mungu anayekaribia wenye kiburi.
Kristo aliye hai.
Yuko Mungu anayevunja vunja kiburi.
Yupo.
Yuko Mungu anayevunja vunja moyo wa mwanadamu.
Yes.
Anayegawanya mafuta na nyama yuko.
Hey.
Kama umeshindikana kwa watu, walikwambie Mungu Anakuweza, na Mungu akikuweza atakusagasaga, bora utubu.
Ndio. Yupo. Yes. Yes, mama.
Maneno yakaandikwa mene mene tekeli na peresi.
Yes.
Wanaochezea mwili wa Kristo leo tunawaambia mene mene tekeli na peresi.
Ndio. Yes. Ndio.
Wanaochezea madhabahu ya Bwana mene mene
Leo, leo. Yes.
tekeli na peresi.
Ndio.
Wanaomdhihaki mwana wa Adamu mene mene
Wote. Leo.
tekeli na peresi.
Ndio.
Simama kwa miguu yako, sema mene mene
Tayari. Mene, mene.
tekeli na peresi.
Tekeli na Peresi.
Wanaonichawia leo nataka niwaambie mene mene
Leo. Hey.
tekeli na peresi.
Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Daniel anasema ana maneno yaliandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi. Tafsiri maneno haya ni haya: mene, ufalme Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Yes.
Mungu amehesabu ufalme wa madeni na kuukomesha. Mungu amehesabu ufalme wa magonjwa na kuukomesha.
Ndio. Yes.
Mungu amehesabu ufalme wa kichawi na kuukomesha.
Ndio. Yes.
Sema mene mene
Mene, mene.
tekeli na peresi.
Tekeli na Peresi.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama.
Anasema tekeli, umepimwa katika mizani. Kumbe Mungu ana mizani jamani.
Ndio.
Maajabu haya. Umepimwa katika TBS ya Bwana, umeonekana umepungua, na ufalme wako umegawanyika.
Ndio.
Mchana wa leo tunagawanya ufalme wowote ambao uko kinyume na maisha yako.
Yes. Leo. Yes.
Tunauambia mene mene
Ndio.
tekeli na peresi.
Yes.
Rakabasokota makarebeseketaba.
Kata. Ndio.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.